Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu.
Habari gani?
Aini.
Dadangu, naomba ongea na mimi. Dada, habari gani?
Salama.
Uko salama? Mimi naitwa Yahya, wewe unaitwa nani?
Naitwa Rebecca Wanjiku.
Wanjiku. Hiyo ingine siwezi shika, wacha niseme tu Wanjiku, sawa? Wanjiku, umeamua kuwa Muislamu bila kulazimishwa, bila kupewa chochote. Wewe ndio umechagua kukuwa Muislamu baada ya kuona haki, sio? Na mimi naomba wangapi wanakaribisha sista yetu? Hebu Waislamu wote, na si ile ya kinafiki. Unajua mimi sijui kusema nyuma. Hebu tuinue mkono juu. Wangapi wanakaribisha dada yetu? Wallahi anasilimika mwezi ingine tukufu sana ambaye ni Shaaban. Na wakati mtu anasilimu ama anaingia shahada, anashika shahada, Mwenyezi Mungu anafungua sab'a samawati, dua yako inapita. Na leo ni Shaaban na mtu anasilimu na ni jioni, dua yako inaenda direct. Lakini kama wewe ni mnafiki haiendi, ndugu yangu. Acha tu nikwambia, let me tell you dadangu, naomba kwanza tushike ukuwe Muislamu, ndio mambo mengine nikwambie pole pole, sawa eh? Naomba ushike mic kwa hii mkono ya left. Hii kidole inua hivi. Haya, mic karibisha kwa mdomo. Moja tu. Muonyesheni, muonyesheni. Ni mgeni. Haya, mic shika vizuri. Msomaji moyo mic. Dadangu. Haya, Waislamu. Mbinguni iko, samawati iko wasia. Sema bismi
Bismillahi
Lahi Rahmani
Rahmani Rahim.
Rahim. Ashhadu
Ashhadu
an la ilaha
an la ilaha
illa Allah
illa ilah
illa Allah
illa ilah
wa
wa
ashhadu anna Muhammad Rasulullahi
ashhadu anna Muhammad Rasulullah
Rasulullahi.
Rasulullah.
Sista yangu, kwa haya maneno madogo ushakuwa Muislamu. Naomba kidogo hold tafadhali. Ushakuwa Muislamu. Wacha kuturudie kwa lugha ya Kiswahili ili watu waelewe na wewe uelewe, sawa eh? Natamka kwa na mimi si Mswahili, mtanielewa. Walimu mtanielewa. Mimi ni Msomali. Idris, wewe angalia tu, tukienda Tanzania ndio utanicheka. Na natamka kwa ulimi. Rudia baada yangu.
Natamka kwa ulimi, nakiri kwa moyo ya kwamba
Nakiri kwa moyo ya kwamba hakuna apasaye
hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu, na Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sio Mungu, sio mwana wa Mungu, ni mtume.
Sio Mungu, sio mwana wa Mungu, ni mtume.
Kwa haya nimeamini, nimekiri.
Kwa haya nimeamini, nimekiri.
E Mola, nisaidie, niongoze, nife nikiwa Muislamu.
E Mola, nisaidie, niongoze, nife nikiwa Muislamu.
Takbir! Takbir! Hapana, Waislamu tuinue mkono juu. Dadka Muhadhara ma way garanayeen. Tuinue mkono juu. Kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi. Haya, wacha hurtada sikicelina. Haya, tingiza kidogo, tingiza kidogo. Hapa mtingizi kwa nini? Tingiza kidogo. Haya, fungua sauti sema eh. Fungua sauti sema eh. Takbir! Takbir! Dada yangu, jina ya Wanjiku ni ya baba, sio?
Ni
Inabaki hivyo hivyo, inabaki.
hivyo hivyo.
Sasa ukiingia Uislamu kuna majina ambayo ya Waislamu, sawa eh?
Kuna jina ambayo umepanga ya kwamba ukikuwa Muislamu utaitwa? Ni jina gani?
Mase Natasha.
Eh?
Mase Natasha.
Sawa, hiyo nimeelewa. Lakini katika hizi nitakwambia ndio bora kuliko hiyo, sawa eh? Kuna Leila, kuna Amina, kuna Maryam, kuna Hafsa, kuna Husna, kuna nani mwingine simtaje, Aisha, Khadija. Ni gani ungependa? Fatma. Unapenda za Kiswahili Swahili najua, unapenda gani?
Napenda
Chagua moja.
Mariam.
Mariam. Takbir! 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 Wacha nikwambie huyu Mariam ni nani, sawa eh? 19:20 na ngapi? Changamuka hapo. Huyo ndio Mwenyezi Mungu alimtakasa katika wanawake wote. Mwenyezi Mungu anamuongelesha direct, fakuli wa sharabi wa qarri aina fa imma tarayanna min albashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawma. Twende
19:16 Qur'ani
19:16 16.
inasema, namtaja Mariamu kitabuni humo, alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti na akaweka pazia kujikinga nao.
Aha. Aha.
Tukampeleka muisaji sheria yetu Jibril.
Hiyo unasoma ni gani?
Hiyo ni 19:16.
16. Twende.
Inasema mwalimu, tukampeleka muisaji sheria yetu Jibril akajimithilisha kwake kwa sura ya binadamu aliye kamili.
Asante. Asafi. Aha.
Inasema mwalimu, Mariamu akasema, hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, aniepushe nawe. Ikiwa unamwogopa Mungu basi ondoka, nenda zako.
Aha. Mpatie mic. Sister yangu, naomba kitu moja kwako. Umechagua jina lingine la ajabu, sawa eh? Naomba kitu moja kwako. Kio kitu ni moja hivi, ya kwamba usiangalie matendo ya Waislamu, angalia Uislamu. Ni vitu viwili tofauti, sawa eh? Yaani tukisema usiangalie vitendo ya Wakristo, unaangalia kitendo ya Ukristo. Umenielewa eh? Sasa hapa usiangalie vitendo vile wasichana, sio wote, lakini kuna wengine kidogo. Sisi ni binadamu tunakosea, sawa eh? Ukiangalia Waislamu hautajua dini ni nini, lakini ukijua dini ndio utajua tamu ya Uislamu ni nini, sawa eh? Kuna mwalimu, kuna madrasa inafunzwa, yani unapanga time yako, time gani unaenda kazi, time gani unaenda kusoma, masaa mawili, 1 hour inakutosha. Naomba ukuje hapo, ukuje kwa registration, ingawa sioni mwalimu lakini naona mwalimu hapa. Hebu mwalimu simama, simama, kuja hivi kwa huyu, uchukue madam namba yake, jina yake, ID number, kila kitu kenye inatakana, all information. Kwa hiyo ambaye Mungu naona kuna responsibility wake. Huyo kijana namjua sana, tutapatana baadaye. Muongeleshe kwanza, malizane. Wallahi Mungu atupatie ajira yake. Tuseme amin.
Amin.
Tuseme amin.
Amin.
Aha. Ha, muslimiinta waxaa jirtaa inkastoo maanta mawduuc u weyn aan ka hadli rabo ay taasay tahay, maadaama wiil oo nin saaxiibo aana ula socdo, laakiin xijaabkeeda waxeeda in loo boobsiiyo aan isku dayno gabadha in la asturo aan isku dayno. Nilikuwa dunia gani? Mwalimu nikumbushe.
Dunia yenye ilikuwa ni dunia.
Suratul Fatiha, twende hapo. Wewe unaniambia sijui wa China wanaweza abudu na Waislamu wote wanaongea lugha moja.
Mwambie mwalimu asikie.
Tukienda msikitini tunaongea lugha moja. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bado kama unataka hiyo iko kwa Biblia. We don't have any problem with that, right? Boss, hapa inaitwa, hapa ni university ya Isli.
Ukianza Kizungu tunaenda hivyo, ukienda Kiswahili tunaenda hivyo, ukienda Kisomali tunaenda hivyo. Watu wanaongea lugha moja. Mwalimu, hebu guza haya mbili tatu ili nijibu mambo mengine.
Nasema mwalimu, shukrani zote nastahiki Mwenyezi Mungu.
Shukrani zote zinastahili Mwenyezi Mungu.
Mola wa ulimwengu wote, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, mwenye kumiliki siku ya malipo.
Safi. Safi.
Wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada.
Twende.
Tuongoze njia iliyonyooka, njia ya wale walioneemeshwa, njia iliyonyooka, katika njia iliyonyooka, mwalimu,
Tuongoze nini? Tuongoze nini? Wachina wanasema tuongoze wapi?
katika njia iliyonyooka, Katika njia iliyonyooka, neno moja hilo hilo mwalimu, katika njia iliyonyooka, tuongoze katika njia iliyonyooka, yani ihdina sirata almustaqim, mantiki yake.
Watu wa Russia wanasema aje? Uganda wanasemaje? Tanzania wanasemaje? Kenya wanasemaje? Mpatie mic na asiwahi kuja na hiyo Mpatie mic. Asiwahi kuja na vitu kama hiyo hapo.
Aha.
Swali lingine, that is knock out automatically.
Sasa nikuulize.
Uliza. Sasa ndio umepata question.
Na grounds, unajua hawezi niambia ati unakuja kuniambia lori ya Fuso ni gari ingine fiti sana.
That No, I told you the way you ask.
Lakini utaniambia tulia.
No, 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 no. Tulia.
Tulia, tulia, tulia.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Wacha kuwa na dhamiri ya swali yangu.
Subiri, subiri.
Ah.
Kuna utaratibu.
Aha.
I told you or I answer your question the way you ask. Eh?
Aha.
Nimejibu vile wewe umeuliza.
Haya, sawa sawa.
Kwa hivyo twende another question.
Si ndio nauliza sasa.
Usipoteze time. Eh.
Hawezi kuja ukaniambia ati Fuso ni gari fiti na ukagurumisha Fuso. Niambie Mercedes inakaaje, niambie Hino inakaaje. The same way you cannot convince me with the same Islam. We argue based on real facts. Kitu yenye ambacho naona I can answer.
Nikwambie, rudia question. Repeat the question.
Swali yangu ni je, who convinced you that being a Muslim is the best religion in the whole world? Don't use the Quran, just tell me from common law that I can see. Kama hii gari navyoiona inaguruma hii gari, sawa sawa. Hii gari sinaona inaguruma, hata ile pia naiona inaguruma. Tell me how do you differentiate? How will you tell Muslim is the best without using this Quran? Just tell me from common law yenye naweza ona na macho yangu naelewa, even that stupid person ako ushago atajua this is the real best religion.
You know, yes. Don't take long time to asking a question, my brother.
Aha.
Sawa eh?
Eh.
Swali yako ni without using the Quran, ni kujibu ya kwamba Quran dini ya Uislamu ni ya ukweli ama ni uongo?
Eh. Eh. Eh.
Swali yako ndio hivyo.
Eh, kweli. Eh.
Lakini the big problem that we have, the big challenge that we have is only one, that you have said you are what? Alisema nini? Ako in between.
A pagan.
Inda yeye ukasema hiyo, lakini kwanza mpatie mniulize kitu moja. Unajua Yesu?
Eh?
Unajua Yesu?
Yesu namsikia tu.
Oh, unamsikia tu.
Eh.
Sasa swali moja nataka nikuulize.
Eh.
Unataka nikujibu na wapi? My conscience, unataka nikujibu na vitabu?
Ah, wewe ndio unipati wewe. Unajua hawezi niambia Fuso ni mzuri, gari nzuri kwa kugurumisha Fuso na nini. Hapana. Just tell me from common law.
Unataka nimekuelewa, unataka nikujibu swali yako na wapi?
Na eh. Si uniambie kwa watu, uniambie based on real facts yenye mimi nitaona. Not eh.
Real fact ambayo utaona. Real fact ambayo utaona.
Don't tell me the Quran. The Quran is written for the Muslims.
Hebu mpatie mwalimu. Mwalimu, soma hapo, umefungua.
Mwalimu.
Kwanza kabla hata hatujaenda kwa Biblia mwalimu, ngoja. Kabla dumarka nafsina nafas khair Allah inasiye. Raga inta soo mara, raga inta soo mara dhinacan dumarku daaya. Inta soo mara inuu raali ah. Kwanza huyu mwalimu huyu nilikuwa nadhani ako na malaria, ako na typhoid, lakini ako na corona ambayo tuliwacha kitambo. Sawa eh? Huyu anakaa right, left yako ni nani? Huyo left, hebu nipatie mic mwalimu. Left. Ahira buso bana gabda. Kaka, habari gani?
Nzuri.
Uko salama? Unaitwa nani? Mimi naitwa Yahya na mimi ni Muislamu.
Meshaki. Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Unaitwa nani?
Meshaki.
Eh?
Meshaki.
Naishak.
Meshaki.
Hiyo mpaka nitawadhe. Sasa nakuuliza, uko na swali ya kuuliza Waislamu?
Nauliza swali yangu yenye nauliza ndio hii. Nasikia watu wanasilimishwa. So swali langu ndio hii nauliza.
Uliza.
Huyu mtu ambaye mnasema Muhammad, huyu mwalimu wenu huyu amesilimishwa?
Muhammad amezaliwa akiwa Muislamu.
Mzazi wake alikuwa Waislamu.
Wazazi wake alikuwa Waislamu, dini yake alikuwa Islamu.
Oh. Sasa na kusilimisha ilitoka wapi?
Nini?
Kama yeye kusilimisha, yeye bwana yeye anasilimisha watu na yeye hakusilimishwa.
Yeye bona anasilimisha, lakini yeye hajasilimishwa.
Ehe.
Na kuuliza swali. Swali ni moja. Wewe unajua Yesu?
Kabisa.
Yesu alisilimishwa?
Yesu amebatizwa
Amebatizwa wapi?
kwa mto kubwa.
Mto kubwa. Na andiko, ushahidi.
Ushahidi? Bora umesikia.
Hata mimi naweza jibu hivyo. Naomba ushahidi. Sawa mwalimu, ngoja. Naomba ushahidi.
Ushahidi. Yesu amebatizwa.
Amebatizwa.
Hiyo ndio najua.
Wewe ni mwongo, mpatie mic.
Mwalimu, inasema katika Qur'ani sura ya 30 aya 30, inasema Mwenyezi Mungu baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, basi elekeza uso wako katika dini iliyo sawa sawa, ndiyo umbile Mwenyezi Mungu aliumbia nayo watu, yani
Kadhab khannas wahid. Twende. Safiri, safiri. Safi. Ndio hiyo. Elekeza uso wako katika dini iliyo sawa sawa. Ndio umbile Mwenyezi Mungu aliumbia nayo watu. Yani mwambie dini hii.
dini hii ya Uislamu, yani dini hii, dini hii, dini hii, yani dini hii ya Kiislamu
Rudia. Yani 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 ya nini? Hey,
inasema.
mwalimu, nilikwambia kunywa karoti ukakataa. Twende tena, anza safari.
Mwalimu, naanza tena.
Iwe na ladha, iwe na supu.
Aliyeuliza swali aketi hapa, yule polisi kuuliza marungu utapewa mpaka tear gas.
Safi. 30 30 Qur'ani ndio.
Mwenyezi Mungu anasema baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Safi. Safi.
Basi ndugu yangu, basi ielekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa, ndiyo umbile Mwenyezi Mungu aliumbia nayo watu, yani dini hii ya Kiislamu.
Safiri. Ielekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa. Safiri. Yani nini?
Hii dini ya Kiislamu inafikiana barabara,
Dini hii ya Kiislamu inafikiana nini?
inafikiana barabara, inafikia barabara na umbo la binadamu.
Hakuna, hakuna, hakuna
Hakuna mabadiliko katika maumbile au viumbe maumbile ya mwanadamu
Hiyo inatosha kana nasikia. Mpatie mic.
anayo.
Umesikia nini hapo?
Mimi nasikia tu mambo ingine ambayo nyene sijauliza.
Umesikia mambo mengine ambayo hujauliza? Uliuliza nini wewe?
Mimi nimeuliza Muhammad sawa sawa.
Wewe ngoja. Swali moja ngoja ndio nione kama akili yako. Shabas, unajua imesemekana kidogo hata ukienda hospitali unatestiwa. Naomba kuanza kujua kitu moja. Wewe nakuuliza swali moja ndio nione kama akili yako imekaa. Sawa eh?
Sawa.
Sijakutukana lakini. Sawa eh, nimekwambia.
Umenijibu lakini iko sawa.
Unajua Yesu? Una Yesu unamwamini kama nani?
Namjua kabisa. Kama mtoto wa Mwenyezi Mungu.
Inna lillahi. Kumbe unabishana na mgonjwa. Yesu unamwamini kama nani?
Mimi si mgonjwa.
Tulia. Yesu unamwamini kama nani?
Mtoto wa Mwenyezi Mungu
Ewe Mwenyezi Mungu, wewe umezaa mtoto ama vipi? Imekwaje kwaje?
amemzaa.
Usudie kwanza yeye mwenyewe, kwani yeye hana mdomo ya kuongea? Si unyamaze yeye aseme.
Sasa sauti yake ni kupitia kwangu, umenielewa?
Tulia. Tulia. E Maula, wewe umezaa Yesu, hebu tujibu 11 112 aya ya kwanza hadi ya mwisho.
Kwa Qur'an.
Tulie. Mbona ukienda kinyozi wakati unanyolewa unangoja hadi wembe ishe, lakini ukirukaruka wembe inakukata.
Oh.
Tulia, isikukate wembe.
Ni sawa.
Qul huwa Allahu ahad. Mwalimu Safiri, kuna mambo mengi nataka kujibu.
Mwalimu nene anasema kitabu ambacho hakina shaka ndani yake na ni ongofu kwa mchao Mwenyezi Mungu.
Safi. Ehe. Eh. Ehe.
Inasema baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, sema yeye Mwenyezi Mungu mmoja tu,
Eh. Safi. Safi. Sema yeye. Huyo anaongeleshwa ni Nabii Muhammad, anawaambiwa sema ya kwamba yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mwenyezi Mungu tu ndiye astahili kuabudiwa na viumbe vyake vyote, kwa wa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Mwenyezi Mungu tu. Aha. Aha. Eh. Aha. Hapo ndo nataka.
Hakuzaa, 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 hakuzaa wala wala hakuzaliwa.
Eh? Nini? Nini? Wala nini? Eh. Eh. Mpatie mic bila nafasi.
Anaye.
Usiwahi kuja na kitu kama hapa. Mwenyezi Mungu hakufanya nini?
Mungu amezaa. Mungu amezaa, wacha mambo yenu bwana.
Amezaa. Amezaa.
Mungu amezaa, yeye ndiye amezaa Yesu Kristo.
Tulia. Si tulie basi. Mungu amezaa.
Mungu ndiye aliyemzaa Yesu Kristo. Sasa hiyo eh?
Leta ushahidi. Leta ushahidi.
Kulingana ile kuzaliwa kwake ile Hakuwa kwa mwanadamu.
Naomba ushahidi
Ushahidi? Ushahidi si mimi nakwambia ukweli.
ya kwamba ukweli tujue kwanza wewe ni mwongo ama ni mkweli.
Mimi ni mkweli.
Tujue hapa. Mbona una kiherehere ndugu yangu?
Usikere nakwambia.
Mwalimu, twende Biblia Mathayo ngapi watatokea Kristo uongo? Twende hapo.
24 24 inasema
Waislamu, huyu amesema yeye ni nani? Waislamu changamkeni, amesema yeye ni nani? Mkweli.
kweli, ni mkweli.
Amesema nini? Wewe ni mkweli ama ni mwongo? Biblia inatujibu, twende.
Inaendelea nasema kitabu chake ni cha Mathayo 24 mstari wa 24 inasema
Safi. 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 Watatokea. Watatokea.
watatokea Waislamu wa uongo.
Watatokea. Hakuna. Nimekataa hiyo, rudia.
Nilikuwa nataka mwenyewe aseme mwalimu, watatokea Waislamu wa uongo.
Hiyo hata hiyo ingiani. Twende mwalimu, haya.
Andiko linasema mwalimu, naona kamefurahi, anasema katika 24 kitabu chake ni cha 24 Mathayo, watatokea Makristo wa uongo.
Watatokea. Sasa tu tulia. Sasa wewe tulia. Tulia mwalimu, wewe ndio umemfurahisha. Mfanye ahuzunike. Chapa yeye.
Haya sasa, haya 24 24 Mathayo inasema kwa maana watatokea Makristo wa uongo na manabii.
Safi. Makristo nini? Ingoja, Wakristo nini?
Mwenyewe aseme
Haya, soma hiyo.
Hiyo maneno hiyo iko kama ya sasa, kama unasikia Yesu wa Tongareri ambaye Mungu mwenyewe aliona.
Tulia. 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 You have said that wewe ni mkweli.
Mimi ni mkweli.
Tulia. Biblia imesema watatokea.
Kulingana na maandiko, mimi nafuata maandiko ya ndani, maneno ya Mungu.
Maandiko ya ndani.
Maneno.
Hiyo ni wapi? Hebu mpatie mwalimu, soma mwalimu.
mwalimu. Yesu anaendelea anasema katika 24 mstari wake wa 4 anasema, ndugu yangu fungua masikio na usikie maandiko matakatifu. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asije akawadanganya, kwa sababu wengi wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo.
Hiyo ni gani? Hiyo sasa ni nini? Hiyo ni aya. Hiyo ni Biblia ama sio Biblia?
Ati?
Swali hiyo ni ati mimi sijakuita. Hiyo ni Biblia ama sio Biblia?
Wewe unanisomea upande wa kupinga Yesu.
Tulia. My question is twende pole pole.
Sikia. Asa.
Kuna rules and regulation. Hiyo Biblia sio Biblia?
Ati?
Hiyo ni amesoma ni nini, kitabu gani?
Hiyo.
Biblia sio Biblia?
Wewe umenisomea kulingana
Wa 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 wa.
umenisomea kulingana akili yako.
Kaka nakuuliza, hiyo amesoma mwalimu ni kitabu gani? Biblia ni Qurani?
Amesoma kulingana na mapenzi yako, umenielewa?
Sawa. My question is very simple. Ni Biblia ama sio Biblia?
Amesoma kwa Biblia kwa mapenzi yako, sio mimi.
Tulia hapo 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 kwa Biblia. Sawa eh? Kitabu ni Biblia, sawa eh?
Amesoma kia, amesoma Biblia.
Kitabu huyu mwalimu hayuko sawa.
Sikia, wewe sikia mtu wangu, sije kucha.
Huyu hayuko sawa, nimekataa.
Iko sawa?
I don't want to waste my energy somebody who is not settled in mind.
Swali basi umeshindwa, swali yenyewe ndio hii.
Swali yangu hutaki kujibu, nitajibuaje yako? How? Nimekuuliza swali. Hiyo ni Biblia ama sio Biblia?
Hiyo ni maneno ambayo kwa Biblia kwa kichwa yako ya kupinga Yesu.
Umeona ni Biblia ama sio Biblia? Hiyo tu nijibu kwanza.
Wewe unampinga Yesu. Si kwa Biblia ndio hiyo unafanya maneno hiyo.
Oh, kwa hivyo ni Biblia.
Ni Biblia unampinga.
Wewe ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Wewe unaamini Yesu.
Mimi naamini Yesu kulingana na matendo yake ukweli.
Tulia bana, sijakuuliza kulingana, hata mimi namwamini Yesu kulingana na urefu wangu.
Asante kama unamwamini.
Sikiliza.
Asante
Wewe ni Mkristo. Unaamini sio ehe. Wewe ni Mkristo.
Kabisa.
Unaamini nani?
Yesu.
Yesu kitabu yake ni gani? Kitabu yake ni gani?
Kristo.
Kitabu yake ni gani?
Christian.
Kwa hivyo Christian mara ni kitabu mara ni dini. Ndio nimekuambia huyu has not settled.
Hakuna dini. Hakuna dini, wacha mambo yako bwana, dini hakuna hapa bwana Christian, hakuna madini. Unanielewa?
Mwalimu, chukua hiyo mic.
Mike nayo.
Aya, naomba iende kwa macho nne.
Inna lillahi, kumekucha.
Huyo nimeongea na yeye, nataka kumwezana naye, ngoja kwanza niongee. Oh, kabla macho nne, huyo amekuja sasa, mpatie mic. Yusufu, ngoja kwanza. Wacha nimkaribishe huo. Wewe you are not what? Sio mgeni. Kiingereza ikipotea mimi najaza Kisomali. I don't care about that. Hebu mpatie mic kaka, habari gani?
Nzuri.
Vipi hali?
Niko sawa.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Mimi naitwa Yahya. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Martin.
Mate, mimi ni Muislamu na wewe nani?
Mimi ni Mkristo lakini mimi napendanga nyinyi kwa sababu ile nasikianga mko na matamu.
Wewe? Takbir! Hapana, Waislamu tuinue mkono juu, tuinue mkono juu. Waislamu wainue mkono juu. Tingiza, tingiza, tingiza.
Fungua koo, sema eh. Waislamu unalala mnacheka tu hapa. Sema eh. Sema eh. Takbir. Hiyo ni nini? Hawa ukisema kwa kanisa, hata kama wako watano, wakisema haleluya, unasikia ardhi inatetemeka. Hebu Waislamu tuache mchezo, tuko na mchezo hapa, kamera inafanya kazi. Tuine mkono juu. Haya, tingiza mkono, kunja ngumi, fungua sauti, sema eh. Sema eh. Takbir. Huyo ndugu yangu umesema wewe ni nani? Mkristo?
Mimi ni Mkristo, niliacha kanisa kitambo sana.
Hey. Oh, uliwacha kanisa kitambo sana.
Kwa sababu naona hiyo babangu ni Mkristo na mimi. Babangu ni Mkristo, mamangu ni Mkristo. Lakini ile naona tabia ya kanisa sitaki kipendi kabisa.
Utakipenda.
Nilikuwa naenda kanisa. Nilikuwa naishi Mombasa.
Kaka, nakuuliza hivi kitu kidogo. Unaona wewe you are a smart guy than other one. Sawa eh? Naona wewe uko akili yako ikasharp iko mzuri sana. Sawa eh? Hiyo maneno anaweza kuongea mwenye ameongozwa na Mwenyezi Mungu. Sawa eh?
Kweli.
Unamjua Yesu?
Namjua nampenda.
Unampenda Yesu? Akikwambia pita hivi utapita?
Naenda sapita.
Aya, akikwambia twende tufatane pamoja utafata?
Naenda fuata.
Oh, kwa hivyo sio haya, mpatie Luka 4:16. Yesu unasemaje?
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa,
na siku ya Sabato akaingia ndani ya masinagogi kama ilivyokuwa desturi anayo.
na siku ya Sabato. Mpe mic. Kaka, unajua maana sinagogi?
Mimi najua lakini
La, tulia. Maana sina wachana, lakini vitu tumetumia, lakini mpaka makanisa yamekuwa mengi.
mimi nakujanga hapa kila siku.
Sawa, wacha nikwambie, unajua maana sinagogi?
Najua lakini
Ah, sinagogi unajua?
najua.
Unajua ni nini?
Nasikianga ni msikiti.
Ni?
Ni msikiti.
Kwa hivyo Yesu ameenda wapi?
Msikiti.
Ameenda wapi?
Msikiti.
Vile alivyokuwa desturi yake, sawa eh?
Sawa.
Na kuuliza hivi, wanaoenda kanisani wakina nani?
Wakina Wakristo.
Wakristo. Wanaoenda misikitini wakina nani?
Waislamu.
Waislamu. Yesu alienda wapi?
Sinagogi.
Ambayo ni wapi?
Ni msikiti.
Kwa hivyo yeye ameenda misikiti, yeye ni nani?
Ni Muislamu.
Kwa hivyo yeye anapenda wewe uende wapi? Unaongoja nini?
Mimi nitakwambia siku ile mimi na kila siku nakuanga hapa baba.
Sawa, kukua hapa sio hoja. Unajua unaweza kufa. Mwalimu, kuna haya inasema Biblia, asiye kwa kanzu mbili sijui apatie, twende hapo safiri.
Mimi hadi kwambie.
Mimi na kuanzia kwanza, ngoja mpatie huyo.
Luka 3:11 inasema, na mwenye kanzu mbili, kanzu mbili, mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa nayo anayo.
Safiri. Mwenye nini? Mwenye nini? Awe ampe, mpatie. Kaka sikiliza, swali yangu ni moja. Leo nikivaa suti, sawa eh? Nikishika Biblia kwa mkono, watu watasema huyu ni nani?
Ni Muislamu.
Nikishika Biblia, nikivaa suti, yeye huyo ni nani?
Ni pastor.
Pasta. Na huyo ashakuja, huyu amevaa hivi, amevaa kanzu, watu watajua huyu ni nani?
Ni Muislamu.
Kwa hivyo Yesu amesema mwenye ako na kanzu mbili apatie mwenye. Wewe uko na kanzu?
Muislamu.
Oh, kwa hivyo Yesu anapenda uchukue nini?
Kanzu.
Kanzu. Ukichukua leo, ukipita barabarani, wewe watu watasema huyu amekuwa nani? Kwa hivyo Yesu anataka uende wapi? Msikitini. Kukua nini?
Acha nikwambie.
Ngoja nimalize, ngoja nimalize, ngoja nimalize. Yesu anataka uende wapi? Msikitini.
Nikwambie.
Kukua nini?
Sasa
Muislamu.
nikwambie.
Aya, niambie.
Sasa mimi nitakuwa Mkristo na hakuna watu wote ni Waislamu, Wakristo wote, hata mama ni Mkristo, watoto wetu, familia yetu yote.
Oh, yani familia wote ni Wakristo.
Sasa nitakuwaje?
Kwa hivyo wewe peke yako utawachaje? Utawacha Ukristo uende Uislamu? Sio swali yako
Mimi kanisa nilikataa kwa sababu naona ile wanafanya
eh? Basi sasa umekataa kwenda kanisa, twende misikitini.
kanisa wanaujinga. Mtu akulazimisha anguke na anguke bwana. Pastor anakuambia na anguka, pokea, anguki, ana lazima.
Mwalimu anakuambia nini? Anakuambia nini?
Pastor anakulazimisha.
Mwalimu, andiko linasema, ndugu yangu anasema ataendaje msikitini hali ya kuwa wazazi wake ni Wakristo?
Safi. Ataendaje msikitini? Twende salamiana bana.
Yesu anajibu anasema katika 10:36 kitabu chake ni cha Mathayo, ampendaye mama
Masai wewe. Changamuka.
Apendaye Bwana, ampendaye mama au baba
Ampendaye mama au baba kuliko mimi hanifai.
Mpatie. Wewe kama unapenda mama na baba umfai nani?
Mimi napenda
Sawa, wewe unapenda mamako sawa eh?
napenda.
Na babako unapenda sawa eh?
Babangu nampenda.
Yesu, lakini usiseme unapenda Yesu.
Yesu.
Amekukataa. Chukua mwalimu Mike.
Simpendi kwa nini?
Umpendi kwa nini? Sasa amekwambia twende hivi umekataa.
Mwalimu anasema Bwana Yesu 7:24 ajisikie maneno yangu na kufata atafananishwa na mtu mwenye akili.
Patie. Yaani ukipenda maneno ya Yesu, sikiliza.
Si mjinga.
Yusufu nyamaza.
Mimi si mjinga.
Yusufu nyamaza, usifuruke. Yusufu nyamaza.
Mimi si mjinga baba.
Yusuf, nisikize. Wewe nisikize nani Martin nisikize. Martin nisikize. Wewe nisikize mimi. Mwalimu, uwanja control your side.
Mimi nakwambia ilikuwa kanisa.
Nisikilize, nisikilize. Yesu anasema, nisikilize. Yesu anasema ukichukua maneno yangu na wewe nyamaza bana. Wakati wako umeshinda kujibu na una mdomo. Tena mwalimu, huyo jamaa atoke kwa mhadhara.
Hapa.
Huyo hayuko sawa.
Hapa ni kwa heshima.
Huyo ni vita ako tayari Shabas. Hapa kuna recording inaendelea.
Sisi hapa tunakuwa na heshima.
Kaa kwa nidhamu, la isivyo shika kwa njia tafadhali. Ndugu yangu sikiza.
Niambie
Yesu anasema anayependa maneno yangu, anayependa nini?
maneno yako.
Na maneno ya Yesu sio yangu.
Ya Yesu.
Kama unapenda maneno ya Yesu, unafaa kumfuata nani?
Mungu
Na maana Yesu anasema ukinifuata mimi wewe ni mwenye haki.
mwenye akili.
Lakini ukikataa kufuata Yesu wewe ni mkoro, wewe ni mji.
Mjinga.
Sio mimi nimesema. Chukua mic.
Mwalimu inaendelea sema, nasikia maneno yangu na sifate atafananishwa
Safi. Atafananishwa
na mtu mpumbavu.
Ni mimi Waislamu? Ni mimi ama ni Biblia?
Biblia inasema hivyo.
Ni mimi ama ni Biblia? Hebu mwalimu chukua mic.
Na
Somali laguma ogeen been iyo kadaabnimo iyo aayatul munaafiq laguma ogeen. Lakini adigu waxaad soo istaagtay, waxaad raadinaysaa views, waxaad raadinaysaa subscribe, waxaad raadinaysaa maa yusama comments, mambo ya adduunya raadinaysaa. Waxaa dhahday macallimiintii muxaadarada joogeen kuwii hataa waxay u aqaanaan kuwii oo magac kale looma garanayo, kuwii bibiliyaga iyo qur'aanka, kuwii bibiliyaga ma diidinin, bibiliyaga iyo qur'aanka annagaa dadka barnaa. Laakiin waxay dhaheen dadka waxay siiyaan lacagoo soo muslim bay dhahaan. Su-aasha waxay tahay, anigu hadduu cunugeyga saaka caano cabin mase bamba soo gadin, lacagta dadkan aan siinayaan kusoo muslimanaya intee ka keeni? Adaan kuu jawaab su-aashaas. Haddiiba aniga saaka aan soo qurcanin, lacagta qofkan aan siinayo aan kusoo teeda kale, adi baan weji ka hagaajisanayaa mase Ilaahay baan weji ka hagaajisanayaa? Subanaana calayhi salaatu wasalaam muxuu dhahay? Iya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma fiirinayo jismigaada saa u qurxoon tahay, haddaad nashnash tahay iyo haddaa iscadaynayso. Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakina Allaha yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Xadiidkaasaa kugu filan. Dood haddaa qabto Shacbaas ka soo geli. Haddaan ku tafsiiro waxay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma fiirinayo qofka jismigiisa, mana fiirinayo qofka quruxdiisa, ma fiirinayo waxyaalaha ku saabsan adduunka. Waayo waxanayto waxaa iskale awoor soo maaha, waxa marka qabri lagu geeyaa iska leh awoor iyo mayki zimwe awoor baa iska leh. Laakiin Ilaahay muxuu fiirinayaa? Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakina Allaha yanduru ilaa quluubikum. War qalbigiinu Ilaahay fiirinayaa, wa acmaalikum, wa acmaashiinu fiirinayaa. Shanta waqti waa tukanaysaa, xaafadaada aadi, garab baa qabtaa, sheekh baa te, ani qof ma caynay, ani qof ma caynay, sheekh baa te, shanta waqti waa tukani, nyirinyiri waa gurigaada u doonani. Suubaneena calayhi salaatu wasalaam markuu iskugu yeeray ummadda dhan, markuu iskugu yeeray gaalada muslimiin buu iskugu yeeray, wuxuu yidhi tacaalow, war isku imaada. Dhammaan markii la isku soo baxay, macal Abulahab buu joogay, la isku soo baxay, yaa wuxuu yidhi Nabi Maxamed maxaa noogu yeertay? Lima jamactana haada? War meeshan maxaa noogu kulmisay? Muxuu yidhi mataqaanaa? Quluu laa ilaaha ila Allah wa antum tuflixuun. War laa ilaaha ila Allah laa waa liibaanaysin. Abulahab muxuu dheh? Tabban laka ya Muxamed, Alihadha ijtama'tana Ilaahay subhanana alayhi salatu wassalam buu nacladay. War tabadka laka ya Muhammad, war korkaaga ha ahaat magaciisi. Maxaa soo deg? Isla markii maxaa soo deg? Suuratu tabbat yadaa abi lahabin wa tabba maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab sayaslaa naaran daata lahab wamraatuhu xamaalat alxatab fii jiidiha.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbalimbali.